Mtu wa Mungu, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alitukomboa na laana. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu alitukomboa na laana. Sio mtume, siongei kuhusu Petero, siongei kuhusu Musa ama Elijah, siongei kuhusu Paulo, naongea kuhusu Bwana Yesu, ya kwamba Bible inasema ni yeye ako na uwezo wa kutukomboa na laana. Mtu wa Mungu aliye hai, kuna laana ambayo inamkabili mtu kabla hajamwamini Yesu Kristo. Hiyo laana kubwa niyo laana ambayo Bwana Yesu akikabiliana nayo maishani mwako, unapata ule uhuru na ule ukombozi katika maishani mwako, mtu wa Mungu aliye hai. Sasa hii laana inakutawala wakati mgani? Wakati ambapo hujaokoka, wakati ambapo hujakutana na Bwana Yesu. Uwe umesoma, uwe na diploma, uwe na degree, mtu wa Mungu, uwe umembukua mbukua mbukua mambuku, mtu wa Mungu, hiyo haijalishi. Kama haujaokoka katika wokovu wa kweli wa Bwana Yesu wa neema, mtu wa Mungu, kuna laana imekukabili. Unaweza ukawa mhubiri lakini haujaingia kwenye msingi wa neema, bado hata na wewe laana inakukabili, mtu wa Mungu. Sasa nashangaa ikiwa laana inashughulikiwa kupitia kwa Bwana Yesu, kwa ule msalaba wa Bwana Yesu, maana Jesus ndiye alitoa sadaka ile ya kipekee iliyotakikana ya kuvunja laana, na hakuna mahali anaonekana akihubiri injili ya kuambia watu kwamba njooni niwatoe laana na pesa. Mitume wake hakuna mahali walitoa laana na pesa. Wewe mtume nabii unahubiri injili ya kipuusi ya namna hiyo na kupora watu mali, ukiwahusia kifagio na kitambaa na ukiwahusia na mafuta na ukiwahusia chumvi na ukisema ati hizi vitu nimeombea sitaondoa laana. Wewe umetoka wapi? Wewe umetoka wapi? Maana utokani na Mungu wa mbinguni, utokani na Mungu aliye juu mbinguni. Maana Yesu kwenye kile kitabu cha Mathayo 10 na mstari wa 8 anasema tuponye wagonjwa, tufufue wafu, tutakase wenye ukoma na tutoe mashetani katika maisha ya watu. Alafu pale chini anasema tufanye bure, tufanye bure. Mimi kwamba yule anafanya bure ndiye amekuja kutoka kwa Bwana Yesu. Lakini mtu ambaye anatembea akihusia watu mafuta, akihusia watu kifagio, hata kama ako na watu wengi, hata kama ako na heshima, hata kama amesoma na magari, mtu wa Mungu aliye hai, hata kama yuko karibu sana na mfalme wa nchi hii, amelaaniwa mtu yule. Maana mitume wa Bwana Yesu waliokuwa chini hapa chini ya jua, kwenye Wagalatia ile sura ambayo ni ya kwanza, Paulo anasema na alaaniwe mtu yeyote atakayehubiri injili nyingine tofauti na ile ambayo mitume wa Bwana Yesu walihubiri. Hakuna mahali watumishi wa Bwana Yesu mitume walihubiri injili ya kufunja madhabahu na pesa. Hawakufunja laana na pesa. Walielewa kwamba mtu akishaokoka ile laana ilikuwa inamsumbua imeshaondolewa. Na tunapohubiri kuhusu kuondoa laana katika maisha ya watu ni kuhubiria msamaha wa dhambi. Maana wakimwamini Bwana Yesu wanahesabiwa haki bure katika mambo yote yale ambao sheria ya Musa haingeweza kuhesabia haki. Mtu wa Mungu, wewe umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi, mtu wa Mungu? Maana nakushangaa